Mwisho wa siku ni mashindano ambayo yana faida kwa mchezaji mmoja mmoja kupata soko kuondoka hapa alipo kwenda kwenye eneo jingine, lakini pia timu zenyewe zinapata fedha endapo zina qualify kwenda hatua za juu. Lakini ilikuwa ni mechi nzuri, unaweza kuona Nigeria licha kwamba sio timu ya muda mrefu kwenye masikio ya watu na historia ya kuzaliwa kwake ni changa, ile timu 1975 haina umri sawa na Simba. Simba ni wazee kwa hiyo timu, lakini bado unaweza kuona kiwango cha Nigeria kama nchi kimeonekana kupitia kwenye timu ya Plateau. Walikuwa na footwork nzuri, tunaita footwork transmission, lakini wanacheza collective, wanacheza pamoja, wana nidhamu, wana fiziki nzuri na wanaonekana kucheza kwa kujituma na kwa kujitambua. Kubwa ambalo lilikuwa linaonekana kuwasaidia ni wepesi sana. Wakipoteza mpira wanajua wafanye nini haraka iwezekanavyo ili waweze kurudi mchezoni. Kubwa ni kupokonya mpira na kuanza kucheza. Kwa bahati mbaya sana ni kwamba walicheza more defending, yani kwa kujilinda zaidi. Walikuwa wanashambulia kwa hakika. Kwa hiyo idadi ya washambuliaji ilikuwa ni ndogo dhidi ya walinzi wengi wa Simba. Tunaita sasa ikishakuwa vile, manake ni kwamba idadi ya walinzi watakuwa na faida. Badala ya kuondoa ile mipira under pressure, wanaondoa ile mipira wakiwa wamerelax. Unaweza kuona Nyoni muda wote amecheza kwa utulivu, Pascal Sijoa muda wote amecheza kwa utulivu. Na bahati mbaya wale mfumo wao wa kucheza sio wa mipira mirefu, wanacheza ground football muda mwingi kwa sababu ya kujiamini kwenye uwezo wa kumiliki mpira. Lakini kwa ujumla ilikuwa ni pambano moja zuri ambalo hata hiyo draw mimi sikushangaa. Bahati nzuri Simba alishinda kule ugenini. Otherwise nafikiri mambo ingekuwa ni magumu sana.
Mwalimu, nazungumzia ile hesabu ya John Bocco.
Haikuwa mbaya, only that kama mwalimu amemtoa kwa sababu alikuwa amechoka, nadhani alishachelewa. Yule ametolewa wakati Simba ilikuwa inashambulia muda mwingi wakiwa kwenye eneo lao la mwisho la kushambulia. Nadhani kumuingiza Meddie Kagere kwa muda ule, it wasn't fair. Labda kama angekuwa Boka ameumia dakika zile unaweza kusema unafanya sababu, lakini mpira umekwisha na mmeshambulia, kitu ambacho kimemfanya ameingia Kagere, nafikiri hakugusa na mpira, ilikuwa imebaki dakika mbili. Kwa hiyo nadhani kuna kitu alikuwa anakilenga, lakini technically kwa mtazamo wangu mimi nadhani ilikuwa sio mahali sahihi sana kwa mtu kama Meddie Kagere ambaye tunajua ni goal getter mzuri, na unaona mechi ni ngumu kama ile, alitakiwa at least aingie mapema kuifanya ile timu isiweze kuwa na maarifa mengine ili waendelee kubaki kule kwa kujua Kagere anakimbia, lakini ni mchezaji anayetumia nguvu. Lakini all in all, inawezekana mwalimu Sven alikuwa na lengo lake jingine, lakini mimi nasema kiufundi kwa dakika ile imebaki moja, unafanyia sababu mchezaji ambaye ni striker mzuri kama yule, fighter mzuri, nafikiri kwangu mimi sidhani kama ilikuwa ni sahihi sana.